Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zilizo chini ya carpet bwana, familia nzima kwa pamoja wameonekana au sio, kupagawa na mke mpya wa Diamond, lakini kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Mama Dangote naye pia ameingilia kati sakata la Diamond. Sasa yeye mwenyewe aliandika save the date, kwamba save hiyo tarehe, au sio? Na unaweza hata notification ikifika hiyo tarehe, jua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa basi hapa nenda moja kwa moja kwenye caption ya Mama Dangote. Mama Dangote aliandika save the date, akasema ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka, kwamba Diamond alifunga ndoa ya mkeka. Ndoa ya mkeka bwana, unajua kwa Kiswahili fasaha ni ndoa ambayo ni ya chap chap, yani haina mambo mengi, haina promo kibao, yani ni ndoa ambayo ni ya siri sana na ni ya haraka kweli kweli, kwa sababu kwa mfano mdogo tu mtu akikutwa na mtoto wa mtu au sio, akikutwa na binti wa watu, basi anafungishwa na ndoa ya mkeka hapo haraka iwezekanavyo. Kwa mimi ninavyojua mimi, lakini kama unafahamu ndoa ya mkeka basi drop hapo chini. Na hii inaashiria pengine Diamond ameoa ndoa ya kimya kimya. Nadhani ndio kwa maana ya Mama Dangote kwamba ndoa ya mkeka hapa ni ndoa ya kimya kimya, yani hakutaka mambo mengi, hakutaka kwa namna moja ama nyingine watu wengi wajue kwamba Diamond ameoa. Hapana, ndoa imefungwa tayari, ishafungwa, au sio? Na kwa namna hiyo au kwa sababu hiyo Mama Dangote anasema kwamba tutazungumza zaidi tarehe 11 insha Allah. Na akaweka pale emoji ya bwana bibi harusi na bwana harusi. Sasa hii inamaanisha nini? Ni kwamba tayari tukio lishaendelea, kwa sababu kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba familia inawachanganya, wanasema tayari ameshaoa, mara bado hajaoa au ndo anaenda kuoa. Yani wanasema tayari Diamond ashaoa, lakini baadaye wanabadilisha maneno kwamba Diamond anatarajiwa kuoa. Sasa ni kitu ambacho Mama Dangote ni kama anajaribu kutoboa siri kwamba tayari Diamond ashaoa na ameshamuoa Tanasha tayari, au sio? Sasa kwa ambao hawajui, ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Kama unakumbuka ile safari ya Kigoma, nimekuwa nikitolea sana mfano. Ni kwamba kule Diamond na Tanasha walifunga ndoa kabisa msikitini. Na walivyofunga ndoa, na ndio maana mpaka Tanasha akabadili dini na kuitwa Aisha, na baada ya hapo ndoa ilifungwa kwa siri kubwa sana. Na hata Diamond kwenye kipindi cha Wasafi siku moja alisema kwamba alitamani sana kumuoa Tanasha. Hapana, ni kwamba alimuoa Tanasha kwa siri. Au sio? Kwa sababu kwa dini ya wenzetu ya Waislamu, mtu unaweza kumuoa hapa asubuhi, jioni ukampa talaka. Hii ni kitu cha kawaida kwa sababu hakuna sheria ngumu. Lakini ukija kwa upande wa Kristo kidogo, ukimuoa mwanamke basi ndo mpaka kiyama. Au sio? Yaani mpaka mauti yaje yawatenganishe. Kwa hiyo unaweza kumuoa mwenzako, lakini ukisema unamwacha jua kabisa kwamba wewe tu unajibaraguza, lakini Mungu anafahamu kwamba wewe ni mume wa fulani na wewe ni mke wa fulani. Kwa hiyo manake kuna ndoa ilifungwa ya kimya kimya, na ni ndoa ya mkeka. Na hii inaashiria ni kwamba kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoa siri, kutoboa siri ya kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Wengi hawafahamu ni nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz alifunga ndoa ya mkeka, au sio? Alifunga ndoa ya mkeka, na ndoa hiyo ya mkeka kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba hawakutaka kabisa mtu yeyote ajue, au sio? Hawakutaka mtu yeyote ajue kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Diamond pamoja na ndoa yake, na familia ndio iliyohudhuria, au sio? Iliyohudhuria ndoa hiyo, na watu wa karibu ambao kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao ni wa karibu sana. Kwa hiyo ndoa mkeka bwana ishafungwa kitambo sana, na kwa namna moja ama nyingine wanaambiwa kabisa kwamba Diamond ni kama yeye hataki kabisa watu wajue kitu gani ambacho kinaendelea na kutaka kabisa watu wafahamu, au sio? Kwa hiyo wataongea, watakuja kujibu maswali yote ambayo walikuwa mashabiki wanatamani kujua kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Na kwa namna hii basi watu wakae mkao wa kula kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Tunaona hapa mmoja sema mama mkwe tafadhali tafadhali asiwe Zuchu. Asiwe Zuchu. Ungesema unamtaka Laula. Haya, mwingine akasema alafu tukisevu ili iweje sasa? Mwingine akasema kwamba watu tupo busy na bei za vitu, wao wanasema tusevu date ya nini? Amesema nilichogundua hakuna cha ndoa la nini, itakuwa kuna biashara inatambulishwa sio bure. Kwa mfano nakumbuka ile Wasafi Bet, au sio? Kuna biashara iliweza kutambulishwa pale. Mwingine sema ni nyimbo ya Ramadhani. Ndio maana kajieleza kulikuwa na ndoa ya mkeka. Ila kweli hawa jamaa wanajua kucheza na minds za wabongo. Hapo wabongo wengi watafuatia wakijua jamaa anaenda kumtambulisha mpenzi wake. Ila hawataamini maana itakuwa ni biashara au balozi kama ulivyosema wewe. Ni kwamba kuambiwa na Mama Dangote ku save the date inamaanisha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kutambulishwa. Mfano tunakumbuka ilikuwa ni biashara ya Wasafi Bet, waliweza kuintroduce Wasafi Bet na watu kwa namna moja ama nyingine waliweza kuona kwa namna moja ama nyingine biashara ilikuwa kama vile, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anakuja kuintroduce biashara mpya, biashara mpya, na hii inaashiria kabisa kwamba watu watakuwa wameingia mkenge, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote ni kama naye pia anapromote biashara ya mtoto wake, au sio? Kuna namna moja ama nyingine anapromote biashara ya mtoto wake, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba inavyoonyesha kabisa ni kwamba Diamond Platnumz atakuja kuoa, na imeambiwa kabisa kwamba kuna ndoa ya mkeka. Kwa hiyo tayari ndoa ishafungwa. Kwa hiyo usipoteze muda wako pengine kutumia nguvu nyingi sana pengine kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini sasa hiyo ndoa ya mkeka amefunga na nani? Watu wanataka kujua, au sio? Hiyo ndoa ya mkeka amefunga na nani, au sio? Amefunga na nani hiyo ndoa ya mkeka? Kwa sababu wengi wanajiuliza kwamba hiyo ndoa ya mkeka amefunga na nani, na inaonyesha kabisa kwamba yaliyo nyuma ya pazia ni kama kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hapa Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba ndoa ashaifunga. Ashaifunga. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.